Labda kwenye mambo ya mpira unafuatiliaga?
Mimi ni napenda sana mpira.
Shabiki wa timu gani Tanzania na nje?
Mimi napenda Simba.
Nje.
Nje ni Chelsea.
Chelsea, sawa. Chelsea unaiona wapi mpaka sasa hivi? Jana imepoteza goli 4.
Yes, imepoteza lakini ndo mchezo unajua kidogo inatuvunja nguvu, na kama unavyoona maumivu nyumbani hapa napo kidogo tumekosa makombe, kwa mfano kama ile SportPesa Simba Sports, lakini imeniumiza sana, lakini imani yangu kwamba club zitajipanga na kuweza kufanikisha mambo tukarudi kwenye level nzuri. Pengine inshallah tunapoenda huko Mwenyezi Mungu anaweza akaijalia Simba ikafanya vizuri na mechi zijazo pia Chelsea ikafanya vizuri.
Okay, Alhamisi, Jumamosi tarehe 2 wanacheza na Al Ahly.
Yes. Yes.
Vipi unazungumzaje huo mchezo kwa haraka haraka?
Ni mchezo mgumu kwa sababu Waarabu wana mbinu nyingi. Kwa sababu hata wale ambao tumepoteza nao mchezo wale walikutana nao Waarabu wakafungwa, lakini mpira ni dakika 90 na sisi tayari tumejeruhiwa, kwa hiyo tumejipanga kwenda kufanya vizuri kule.
Kwa hiyo na hasira.
Simba na hasira. Kwa hiyo huenda tukafanya mapinduzi makubwa kule. Na imani yangu tunaweza tukafanya mapinduzi makubwa.
Okay, sawa.
Lolote inaweza kutokea ndani ya dakika 90 kwa sababu nakiamini kikosi.
Okay.
Lakini pia niseme tu uongozi mzima pamoja na team coach wetu wajipange vizuri, kwa sababu zile sabu wanazofanya, niliangalia game yetu na ambao kidogo amekuwa kama anakosa ile first 11, anakosa kama kile kikosi namba 1, anafanya sabu sana, matokeo yake ile teamwork inakosekana. Yani unajua mtu unapotoa huyu umeweka huyu, umetoa huyu umeweka huyu, mtu wanakosa uhusiano pale ndani. Kwa hiyo inakuwa kidogo na
Okay. Hivi Inspector, uko kwenye mizunguko yako labda una rekodi, uko kwenye pilika pilika, hauko nyumbani na labda muda wa mpira umekaribia, huwaga unatumia nini hasa kuangalia mpira kama haupo nyumbani?
kama sipo nyumbani kutumia,
Na unataka kuangalia mpira wa Chelsea labda na Manchester, unaangalia vipi mpira?
sijakuelewa, kutumia kama